There was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah.
Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu, wastahili sifa. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa.
Twende, piga hatua. Oh, umetamalaki. Piga kidogo. Huyo.
Twakupenda.
Ha!
Umetamalaki.
Oh. Umetamalaki. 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 Atupenda. Umetamalaki. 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 Akupenda. Umetamalaki. Umetamalaki. Bwana Yesu. Wewe umetamalaki. Umetamalaki. Bwana Yesu.
Umetamalaki.
Hallelujah. Jamani, emsimama juu. Makubwa haya. Yesu ni wa ajabu. Msaidie vizuri. Hebu niambie, nini kimetokea?
Mchungaji, mimi nilikuwa mzima kabisa. Mguu umenisumbua miaka mingi.
Miaka mingi sana. Miaka mingapi?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa 3. Mguu unakusumbua.
Nashukuru Mungu wangu.
Yaani sasa hivi unajisikiaje sasa hivi? Mbona umekimbia kabisa?
Nilipokuja hapa nilikuwa nasikia maumivu.
Sana.
Mguu unakufa ganzi. Mpaka nikamwomba huyu wifi yangu anipe kiti niweke, nikiweka mguu hivi unauma.
Lakini sasa hivi oh,
Hapo aliniwekea vyuma Muhimbili.
ndio.
Lakini nashangaa nimeweza kutembea vizuri.
Hallelujah. Haya magongo ulikuwa unatumia, haya magongo ulikuwa unatumiaje? Hebu shika ulivyokuwa unatumia. Jamani, maajabu. Miracle. Hebu tembea vile ulivyokuwa unatembea mwanzoni. Ulikuwa unaning'iniza mguu hivi. Yaani huwezi gusa hata chini. Jamani, jamani. Analia machozi.
Nisiamini jamani.
Hauamini. Haamini kabisa kilichotokea. Sasa hebu achia gongo. Haya, hebu tembea sasa, twende sasa.
Mwema, mwema, Mungu yu mwema, mwema, Mungu ni mwema, mwema.
Ha. Rudi tena huko.
Baba ni mwema, Yesu ni mwema,
Oh, mwema, mwema, Kabisa.
Sisikii maumivu kabisa kabisa mchungaji.
Kabisa. Kabisa.
Hata hivyo alinikataza kukanyagia hospitali, waliniambia nisiukanyagie, lakini sasa hivi sisikii maumivu.
Hausikii maumivu. Yaani yametoweka ghafla. Wajua miracle, yaani Mungu malaika amefanya operation akaweka sawa. Sasa hatuelewi vile vyuma vimekuwa kuaje, ametolewa vimekuaje, lakini anasema hasikii maumivu kabisa. Na anakanyaga, unashangaa. Haya ndiyo maajabu. Kwamba unashangaa mtu kawekewa vyuma, alikuwa hawezi kugusa mguu wake chini, lakini anakimbia. Cha ajabu, hamna maumivu, hamna chochote. Maajabu. Unashangaa.
Unashangaa sana jamani,
Hauamini.
siamini mimi.
Hauamini kilichotokea. Hivi ndivyo Mungu alivyofanya. Inua gongo juu hilo nyuma yako.
Ndio mara ya kwanza mtumishi wa Mungu kukanyaga mahali hapa.
Mara ya kwanza kabisa. Baba, tunakushukuru kwa muujiza huu. Pokea sifa zote na heshima. Asante kwa kuwa ni Mungu uliyefanya. Sifa na utukufu vikurudie wewe. Mguu wake utaendelea kuwa na nguvu. Ataendelea kuwa na nguvu siku zote. Atatembea siku zote. Na miujiza mikubwa itaendelea kufanyika mahali hapa. Watu wataleta wafu wao na watafufuka mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kumponya mgeni huyu. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja pia ambaye umemfanyia maajabu mengi. Endelea kufanya mengi, tutakutukuza zaidi katika jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Oh jamani, Yesu ni wa ajabu sana. Huwezi amini. Jaribu kuwaza, dada walikuwa ananing'iniza mguu hivi, sasa hivi anatembea, anasema haoni maumivu. Walimwekea vyuma. Nini kimefanyika pale nyuma? Sekunde chache hatuelewi. Malaika wa Bwana wamefanya operation, amekimbia pale, huwezi amini. Ni maajabu. Gongo aliyokuwa anatumia haya hapa. Sasa hivi anatembea, yuko vizuri, anashangaa elewe kilichotokea. Baba, ninaomba ulinzi zaidi juu yake, uendelee kumficha. Maadui hawatamuona, maajenti wa kuzimu hawatamuona, hao waliokusudia kwamba aendelee kuwa na maumivu ya magonjwa haya, ya matatizo haya zaidi ya miaka 3 yote, Baba, hawatafanikiwa. Baba, ninaita nguvu yako endelee kumficha. Neema hii, uwezo huu, nguvu hii iendelee kukaa juu yake siku zote katika jina la Yesu. Amen. Yesu aliyekuponya unapaswa umtumikie, usije ukamwacha.